Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama na mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. E bana, kama tunavyojua hapo siku ya jana kuliweza kutamatika ile fainali michuano ya CRDB Bank Federation Cup kwa msimu mwaka 2024 kuelekea msimu mwaka 2025, na mechi ilichezeka pale katika dimba la New Complex Amani Zanzibar, ambapo mechi ilikwenda hadi dakika 120 hadi katika mikwaju ya penati, na hivyo Yanga Sports Club akaweza kuondoka na ushindi wa penati 5-6, huku penati ya mwisho ya Azam FC ikiweza kupigwa na kuweza kuwapa nafasi ya Yanga Sports Club kuweza kutoa ubingwa huo mara tatu mfululizo, penati iliyopigwa na mchezaji wa Azam FC Idi Nado. Lakini mara baada ya mechi kutamatika, alikuwa afisa habari wa Yanga Sports Club, lakini pia afisa habari wa zamani wa Simba Sports Club, huyu ni Haji Sunday Manara akijiita Bugatti. Yeye ameweza kumtolea uvivu ama kumvaa Feisal Salum Feitoto mara baada ya kupiga penati na kuweza kuonyesha kidole ama kuwafunga kama ishara kuonyesha kuwafunga midomo mashabiki wote wa Yanga walikuwa katika dimba la New Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Na mara baada ya Yanga wa kuchukua ubingwa, Haji Sunday Manara akaingia katika ukurasa wake wa Instagram na akaweza kumtolea maneno ya shombo Feisal Salum Feitoto kwa kile kitendo ambacho aliweza kukionyesha hapo siku ya jana. Na kupitia peji yake ya Instagram aliandika hivi: haya kiko wapi? Akaweka emoji ya kucheka. Makombe yalikuwa sehemu ya maisha yako, mikono yako ilishazoea kubeba mataji kama haya uliobeba sana hadi ukafanana nayo. Ulikuwa ukitabasamu hadi tukawa tunaona meno yako yote. Haya kiko wapi? Akaweka emoji ya kucheka. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba ukakubali kuingizwa chaka na wachambuzi mazuzu na wakakuaminisha utaendelea kushinda tena na tena makombe, wakakudanganya na ukaamini hayo kiko wapi? Lakini pia akaandika, imagine jana ulituziba hadi midomo baada ya kufunga penati yako, hukujipa hata subira matuta yaishe, unatuletea utoto wananchi, ukasusa hadi kuvaa medali yako, unasusa medali unasusa. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba haya kiko wapi? Lakini akaendelea kwa kuandika, haya Yanga ni kubwa sana Feitoto, usithubutu next time kushangilia hadi mechi ishe. Yanga ina bondi na makombe ya nchi hii, imeundwa ili ishinde na kushinda na kushinda mataji. Ulivyoweka kidole tu tuka kunyamazisha, nikajua tunashinda hii mechi. Ulifanya uchoro mkubwa kwa wananchi pale dogo. Next time uwe na heshima na adabu kwa Young Africans. Haya kiko wapi? Akasisitiza NMB Tanzania akawatagi mnakwama wapi? Ndoo za CRDB Bank na NBC Tanzania tushachukua, bado nyie tu kama vipi? Ngao ya jamii idhamini tukabebe, kwa maana msimu ujao ligi itakaporejea tena mwezi wa 8, mechi za ufunguzi katika ile michuano ya ngao ya jamii, Haji Sunday Manara anasema kwamba inabidi CRDB Bank pia idhamini ili wabebe kombe hilo la ngao ya jamii msimu ujao. Haya ni maneno ambayo Haji Sunday Manara ameweza kumtolea Feitoto, Feisal Feitoto, kwa kile ambacho aliweza kukionyesha kuwafunga midomo mashabiki wa Yanga Sports Club mara baada ya kupiga penalti, hali ya kuwa penalti bado zilikuwa zikiendelea. Tuandikie maoni yako chini ya video kwa hichi ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiandika juu ya Feisal Salum Feitoto hapo siku ya jana. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.